Bafie kwanza, kubafie kwanza wajichunge tena sana. Na ku ngambo ya wanaume bashajipatisha haya sana, surtout ba papa ndio wanaleta kwanza sana sida mchaka. Ndio maana uko unaona sida inaévoluer sana kushinda hata business za watu mchaka.
Vijana waache ngono kwanza, tukazie hapo, vijana waache tamaa. Hiyo ndio kitu inatukosti, kwa sababu tamaa iko juu. Sasa tuache ngono pia, kama hatutaki kuacha ngono tutumie kondomu basi, itatusaidia yeah.
Natokeanaka na ginzi fille ginzi anajikamata ama garçon anajikamata juu ya kuambukiziana sida.
Ifo mtu ajikamate aijua asipate sida.
Kujikamata inakuwa juu kuhusu kutumikisha vitu, juu wanawapatia vitu juu sana vya kutumikisha ama dawa ama kondomu vile. Juu mtu anapasha kuya nakwambia seo, mimi niko fiti, sigonjwa kabisa, niko serious sigonjwa. Kumbe yeye anagonjwa. Ndio sasa ndugu zangu mnaweza washauri wako karibu, msifatane kwa na ile ya kusema si unamuona juu ni wa mzuri ase njoo unaweza lala naye.
Batu wa huku ya kwanza wanakuwa bambaraga na ya pili wajue jichunga. Mahospitali zishafika ni za mingi sana, inaweza pendeza sana, mnaenda fama ile moment mnajicheki kwanza lao kila kitu yenye nangu au kila kitu au kila mtu namwangukiaka pwa utapata bora.
Utapata bora.
Eh.
Boyi njo saa shida wasika wa mingi sana kabisa ndio wanakuwa nayo kwanza. Omwe kama ni vile basi mnabakia fidèle na boyfriend wako unabakia naye fidèle basi, hapana kuwa mnamcheat. Unalala na huyu tena après pale tena unaenda unalala na mwingine. Après pale upe kwa unakosa kama malalu itoa wapi sasa.
Mungu atengele kisa katamu mwanamke na kapote. Mimi nakatalaka hata mungeto kwa kapote na fukuza toko wewe. Umembe savo mara 10 man. Bon, mimi sasa kose yetu pale leo kuna accident. Apare kapote kwanje. Kwa hiyo sipende kapote mimi. Sio hii nasaidia wanamke sana hii. Hey, hiyo serious. Hii inasaidia wanamke. Leo unaona hiyo na isa hapa nikangati mishire tu hii. Na isa wanamke au wanamke anapenda ndio hii. Ndio hii ni ya wanamke. Ya ile inasaidia wanamke nabo. Kwa hiyo na wao wajichunge sasa basigabile wengine. Ya wajichunge wao peke wakina wao peke. Watafuta atre wao peke sideka atre wao peke waje kula katikati ya wao peke.
Wapatiane tena, wapatiane.
Waongezane, waongezane katikati ya wao kule. Basi wewe hatuna watu wache.
Watazamaji wapenzi wa City Cobra TV, encore une fois tunabaaccueillir kwa kipindi yetu tu ya talk show De Bouche à Bouche, na leo De Bouche à Bouche nous allons préférer tuongelee kuhusu vitu viko vinapatikana hapa Kyaka tu ya sida iko inaongezeka du jour au lendemain. Tutatembelea ku Voice of Refugee kwa mama yetu kansela mwanazuaka toa mashauri juu atushaurie na nyie peke naweza waomba tu mkuwe toujours connecté juu musikie mashauri kutoka kwa mama yetu. Alors reste toujours connecté, reste branché. Ni General Fox ku mic, niko na Tony Le Pro kwa hii kipindi tena kukuletea De Bouche à Bouche Talk Show. Kwa toujours connecté na utakuwa satisfait. Merci. Watazamaji wapenzi wa City Cobra TV, gisi tuko najisikilia, tulizungumza, tulipima zungumza na batu wanatuambia taux ya sida iko élevée mchaka na inazidi hata maniveau zimwa ya mafuti. Alors ndio tuko napenda tuulizane entre sie nini ndio inaweza kuwa cause na nini ndio tunaweza fanya na nini ndio tunaweza contribuer juu ya kudiminuer basi ile nombre bengine nao wasikuwa affecté benye bangaliki wazima bapone. Acha tusikie mapropos kuhusu hii topic yetu. Jambo dada.
Jambo sana kaka.
Kwa majina wanakuita?
Kwa majina wananiita Immaculée.
Immaculée. Unajua maana Immaculée?
Santash.
Santash. Alors Santash, il s'est dit que Muchaka taux ya benye biko affecté na sida ishakuwa sana na niveau inaanza vuka hata na 40. Sasa selon wewe nini ndio inaweza kuwa à la base ya ile magonjwa sana Mchaka?
Kwanza kitu ya kwanza bafie kwanza, kubafie kwanza wajichunge tena sana. Na ku ngambo ya wanaume bashajipatisha haya sana. Surtout ba papa. Ndio wanaleta kwanza sana sida mchaka. Jua mimi nasema vile. Banaendaka outside like na chaka, banaenda ingine mafasi, banalalala kule na wamama wa masida ama wafie wanatoka wanaenda fa busharati juu ya maisha, unaona wanakuya na sida mchaka. Ndio maana uko unaona sida inaévoluer sana kushinda hata business za watu mchaka.
Maana sida na develop. Sasa nini njo wewe unaweza, nini njo watu wanaweza fanya juu ile nombre yenye ishakuwa multiplier isijongeze tena, benye bangaliki sawa babakie sawa?
Oh, kitu yenye mimi naweza sema sa mie ni kujichunga kwanza, ndio ya kwanza, na kusito pupia kitu jua hauna kitu, unaenda unalala na mwanaume juu kipate. So ukienda fanya vile itaingia tu. So kitu ya kwanza mimi nilikuwa nataka kusema ni kujikinga kwanza. Kujikinga nao ni ya maana, unaweza jikinga na utaipata. Sasa vile mimi najikinga ndio maana unaona sina.
Eh, kweli wao unayo. Utajua eh.
Tantupime.
Sasa ile ni community. Sasa wewe peke kibinafsi unaweza saidia nini community ya Kyaka juu kulimiter hii magonjwa ya sida? Sasa vile wewe.
Ah, mimi sahi mimi siwezi wasaidia juu hawezi nisikia juu kwanza nakoa mingi hawasikie na hiyo nisiara na nini natuma viko hapo.
Maneno Kuko mumwa tu neno yako mwa inaweza
Bajichunge tu. Maake sasa vile rafiki mimi naweza enda mwambia unaona vitu vya dunia hivi na hivi.
saidia.
Mimi naweza mpiga ka conseil, anisikia naacha. Kwa nenda lalalala na wanaume ama bajene na nyie kwa nakia lalalala na wanawake. La tu ndio conseil mimi naweza mpatia.
Eske sida na kiaka tu mkulalana, sida sikia mwingine manjia sasa vile kunaweza kuwa watu walizaliwa wanazaliwa wanajikuta niko nayo.
Ndio, kwa wanazaliwaka na sida. Kwa wanazaliwaka nayo me ya sahi haiko ya kuzaliwa nayo. Ya sahi ni kuambukiziana.
Unaweza conseiller basi nini population yote ya Kyaka?
Population mimi naweza conseiller bajichunge. Baache usharati.
Baache usharati. Na basi.
La tu ndio mimi naweza wapatia.
Sijui kama unaweza kuwa na wakusalimia, unaweza wasalimia tu kupitia City Cobra TV.
Mimi naweza salimia kwanza ni Sharifu na bandu yangu wenye bako outside. Na mimi najisalimia mimi peke na mimi nakusalimia na wewe.
Merci, na mimi nakusalimia de retour.
Na mimi nasalimia Tony Lepro kule nyuma ya kamera.
Merci, anasikia na sisi tunafurahi tena sana kwa mashauri yako na kuonyo yako. Tuko nataka Kyaka yetu bon benye basha kuwa affecté babakie vile, mais nombre isijimultiplier. Juu hatuwezi sema sasa tuipunguze à rien. Hawezi punguza sida sio iponeshe, mais nombre isijimultiplier tena ibakilie pale.
Ile ni kweli.
Na ndio maana contribution ya kila mtu sai mchaka ni ya maana. Sino tunakushukuru tena sana dada yetu, acha Mungu akubless. Santash. À propos tu na ile topic yetu ya leo, tunataka tujue nini ndio inaweza kuwa cause ya multiplication du jour au lendemain ya taux ya sida hapa kwetu Kyaka, na nini njo communauté inaweza contribuer juu ya kulimiter ile nombre, na mtu kibinafsi anaweza fanya nini juu ya kusaidia communauté. Acha tuulize grand frère naye kama anaweza kuwa na connaissance en matière. Jambo grand.
Merci, merci beaucoup kwanza. Kwa majina wananiita David. Pia mimi ni mkaaji wa hapa. Pia hiyo shida yenye unazungumzia tunaendelea kuiona kila leo, kila siku. Tunapoteza watoto, tunapoteza jamaa. Lakini kwa upande wangu kuna watu wanatoka nje wanatuletea ukimwi hapa, kwa sababu haikukuwa kawaida yetu sisi wa Kongo, hatukutoka nayo Kongo, tumeipata hapa. Lakini kitu inafaa watusaidie kama government ama vitongoro zingine kubwa kubwa zenye zinapatikana hapa, watusaidie kwa ukingo kabisa, kwa sababu wasiposaidia hayata faulu kabisa. Watusaidie zaidi, watu protéger, bako na njia mingi za kutuprotéger na sida, bako na mingi vya kufanya juu tukue bien, baangalie ile ma outcome zenye ziko zinakuya kuya, babaniri bamoya baache kuingia, njo tupate kusurvive. Njo kitu ndeza kuwa nayo ya kushare pamoja na nyie, kwa sababu kabisa ni Mungu tu tunategemea.
Sasa je, tunakusikia, tunasikia vraiment bien unaongea, ni watu bebiko natoka nje wanaingia. Nini sasa ndio inaweza kuwa vraiment cause ya kabambi juu mtu hawezi kuya tu mpya na pale pale atwale system na yeye amultiplier? Donc inaweza kuwa ni jeu yenye inakuwa iko jouer mu terrain. Nini ndio inaweza kuwa vraiment à la base ya bile vyote?
Ah, merci. À la base ya ile kichwa, bale benye biko banatoka nje biko wanaleta ukimwi huko, napata bako na franga, ni babosi. Sasa wanafika hapa wanapata tunaishi maisha yenye iko down sana. Tuko ba villageois. Sasa unapata ile makuta yake njoo anaanza support amo bale ba hii generation yetu. Njoo na badada yetu ba kidogo kidogo, akimpatia kidogo inamwamvute, inamubulula, inamubeba. Njo problème ile.
Sasa vile wewe peke personnellement, à part communauté ama gouvernement ama viongozi ba hapa, sasa vile wewe peke kibinafsi unaweza saidia kivipi kulimiter ile nombre yenye tuko naongelea sasa hivi?
Ah, labda nitwale kiboko. Labda nitumie kiboko. Lakini pia Mimi ni ushauri tu, tazidi kutoa ushauri tu, labda itasaidia.
Yeah. Na ushauri wako ni gani kuhusu bayus? Juu tukiangalia sana ni bayus ndio benye biko na toya mingi sana ya magonjwa. Alors ushauri wako sasa vile unasema unaweza ukasaidia kupitia njia ya mashauri, ushauri gani unaweza ukatoa kuhusu topic yetu?
Vijana waache ngono kwanza. Tukazie hapo, vijana waache tamaa. Hiyo ndio kitu inatukosti kwa sababu tamaa iko juu. Sasa tuache ngono. Pia kama hatutaki kuacha ngono, tutumie kondomu basi. Itatusaidia.
Ndio.
Yeah. Sijui nini ingine naweza sema, tuache ngono.
Tuache ngono.
Tunatamani.
Sasa wewe unaweza ishi bila ngono?
Naweza ishi. Naweza survive. Nisifanye ngono, si lazima nifanye kila siku. Kuna siku nafanya na kuna siku sifanyi. Na nikitaka kufanya sina oa. Oa basi. Kuwa na mke. Nafikiri inatosha.
Yeah, sijui kama unaweza kuwa na marafiki wa kusalimia kupitia City Cobra TV, inaweza kuwa ya maana nayo.
Nasalimia mkubwa Bankis. Pia nasalimia mwanachama wangu anaitwa Aleb Dola Popa Kampala. Mapisi ziwafikie kabisa.
Ndio.
Haya.
Na she pisi zikufikie wewe mwenye unaitika kuongea na sie na kutwala time yako kupitia City Cobra TV.
Yeah.
Ya acha basi Mungu a bless na day yako ya leo ikuwe butamu sana.
Ana. Nashukuru bila kumsahau Enos B kabisa.
Ya. Wewe, Legend Pato.
Legend Pato Lama Ziwa Boys.
Wewe, Easy Daddy.
Yeah. Thank you bro.
Kale. Wa, merci, tungaliki toujours natembeza kamera yetu de bouche à bouche na leo tuko naongelea tu topic yetu ni juu ya nini taux ya sida iko ndani na jimultiplier du jour au lendemain. Kila leo taux ya sida iko ndani napanda na tuko nasikia batu banasema banachongeana, ni badada ni bakaka ni benye biko na kwenda biko naingia. Hata tusikie kwanza kwa badada nao nini ndio inaweza kuwa aswa cause ya multiplication ya taux ya sida hapa kwetu Kyaka. Jambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuitaka nani dadangu?
Anita Esther Sofia.
Esther?
Sofia.
Uko na jina ya bien.
Okay, asante.
Dadangu, tuko naongelea kuhusu ugonjwa wa sida hapa kwetu Kyaka, wanasema sida isha jimultiplier, sida isha kwa ya mingi. Sasa vile weye unawazia inaweza kuwa nini ndio inaweza tuma sida na kwa ya mingi muchaka?
Natokeanaka na ginzi fille ginzi anajikamata ama garçon anajikamata juu ya kuambukiziana sida.
Ifo mtu ajikamate aje asipate sida.
Kujikamata inakuwa juu kuhusu kutumikisha vitu juu wanawapatia vitu juu sana vya kutumikisha ama dawa ama kondomu vile.
Sasa tulisikia wadada mama tuliongea nao wakatuambia si hapo wapendi makondomu, kondomu inapunguza steam, napunguza utamu. Sasa anaweza fanya aje asipate naye sida?
So mnaweza vile, lakini mnakunya dawa, mnahakikisha kama unaweza kunya dawa na mimi nakunya dawa.
Sasa dawa gani unaweza kunywa?
Huo dawa tu se banapanaka.
Unaweza tuambia hata moja. Na wanasema wengine bengine wanasema kini hawa watu benye ba refugee ba mpya bebiko na kuya biko na malaro ndio biko na kuya tu banatoka nje na masida yao mesho biko na lare banadanganya danganya watu, eske ni kweli?
Ya, vinaweza kuwa vinawezekana juu anaweza kuya na kudanganya juu nashitukia pesa za mingi sana unakubali.
Sasa jua nini ukupie pesa unajua uko naenda momoto.
Antu unakuwa na uko napupa pesa, pesa zisiniponyoke juu hawezi kuwa na unajua kama anagonjwa.
Wao unapupa ya pesa.
Yeah.
Hapana sana. Sasa dadangu, unaweza shauria, unaweza omba government nini juu ya kusaidia kupunguza, juu hawezi kuonesha sida, unaweza saidia nombre zisijimultiplier, ndio vile unaweza ambia government isaidie, bon communauté, hapana kwa government yote, communauté yote hapa Kyaka inaweza fanya nini juu ya kusaidia kulimiter ile magonjwa?
Ya, sina kitu cha mimi naweza kuambia juu ya kusaidia. Hali ni kusaidia tu, mnahakikisha kama mnaweza kuwa natumikisha kondomu kama unajua unagonjwa.
Na wewe kibinafsi unaweza saidia nini wale watu wenye unajua ke basha athirika?
Mashauri tu.
Sasa shauri gani? Ndio tunataka ile besoin ile mashauri. Juu watu wanatufataka sana basi ile mashauri yako.
Cha mashauri ya kwanja ni kuhusu kujikamata yako. Ukimwona mtu usimshitukie kusema se ah, huyu tu ni wa mzuri, hawezi kuwa naiko na ile magonjwa. Haone uzuri, unaonaka njoo nini kutokeana tabia ya mtu ama ugonjwa wa mtu. Juu mtu anapasha kuya na kuambia seo, mimi niko fiti, sigonjwa kabisa, niko serious, sigonjwa. Kumbe yeye anagonjwa. Njoo sasa ndugu zangu, mnaweza washauri wako karibu, msifatane kwa na ile ya kusema si unamuona juu ni wa mzuri ase njoo unaweza lala naye.
Njoo basi.
Sijui kama basi unaweza salimia bibi alikuwa anatufuata sana, unaweza kuwa na marafiki bandugu wanaweza kwenda wakusikia kupitia City Cobra TV.
Ah, sina.
Uko unacheka bien eh?
Nasalimia tu bandugu wangu tu. Bako ndani ya ile maisha yangu ya kusema tu basende tu njia mbaya.
Dadangu anawaambia na wasalimia, msiende munjia mubaya, mwende munjia yake. Sijui sasa kiko nenda munjia ya bakora, kiko nenda munjia ya swese. Mfuate njia yake. Mimi nafurahi dadangu na kacheko kabia. Esther. Ai. Pia tunashukuru watazamaji wapenzi wa City Cobra, nyie pekee mnajisikilia, lakini hatuyamaliza. Ifo tusikie kabisa nini ndio inaweza kuwa vraiment cause na nini ndio tunaweza fanya juu nombre ya sida isijimultiplier. Ni ujikinge, tujikinge na tukingane. Merci watazamaji wapenzi, tungaliki na discuter na entre nous na tuko nataka tujue nini anso inaweza kuwa cause ya taux élevé ya sida hapa kwetu Kyaka. Jambo grand.
Sawa grand.
Kwa majina wanakuitaka?
James Lama 13.
Ouais, Grand James. Tunasikia vraiment watu wanalia ke basida ishakuwa ya trop mpaka she ba master tunaanza kosa tutadrague nani, bashiri nao wanaanza kosa bataitika nani. Alors hatuwezi ishi na tupendane, faut tupendana nane. Sa nini ndio inaweza kuwa vraiment cause ya multiplication ya sida hapa kwetu Kyaka?
Batu wa huku ya kwanza wanakuwa bambaraga na ya pili wajue jichunga. So mkaji protect or you have that ability of protecting yourselves, eh? Inaweza penda mu sasa mnaenda mwa ile wakati that moment inaweza pendeza mnajiprotect, mnatumikisha venye wanasema kama condoms, mnatumikisha tablets, vitu vya vile tu kujiprotect. Mimi hapa aba sijui kama banajiprotectingaka.
Ah, ndio vile unasema ni kweli na ni sahihi, lakini tulipima uliza uliza wamoya, tulijaribu akatuambia ke kondomu inapunguza steam. Sasa banaweza fanya aye juu basijikute mu embuscade.
Baache lalana sasa, babiache.
Unaweza ishi bila kufanya ile bora?
Eh, na siaifanyaka hata.
Kweli?
Eh, siaifanyaka.
Eh. Sasa wewe ulijua hiyo kama ifo kuvala condom na ujue kama wanafaka hayo?
Vile tunavisomaka ni vitu vyenye viko mu iko sa habit na kwaka tu ile ukashaenda masomo, mtu mwenye alipata wakati ya wala ile chance ya kwenda masomo anavisomaka.
Eh. Na wanaonyesha kisi wanafaka.
Yes, wanavisomaka, wanasema kesha kwa hivi unaweza faa hivi juu usipate hiki hivi na hivi, wanasemaka tu, wanasomesha.
Sasa Grand James, unaweza ambia community selo inaweza saidia vipi bale batu benye biko na sida na bale benye abana bane, community inaweza wasaidia kivipi juu nao basikia angukia mwele magonjwa?
Yenye mimi nawezi ambia my community like Kyaka tu, people of Kyaka tu, mnaweza kuwa mna sasa mnaenda ma ile moment mjikaze sana, it's better mnaenda kutest. Mahospitali zishafika ni za mingi sana, inaweza pendeza sana, mnaenda fama ile moment mnajicheki kwanza, na kila kitu yenye unaanguka au kila kitu au kila mtu namwangukiaka pwa, so utapata bora.
Tapata bora.
Eh, yeah.
Unalia. Sasa vile weye unaweza saidia kivipi? As weye unaweza saidia kivipi kujua kulimiter ile nombre weye peke?
Ah, yenye mimi naweza saidia wasi siwezi punguza ile magonjwa yenye iko mumu.
Ndio kusaidia donc kwa we.
Menye kusaidia ni kupatia ma advice kwa watu wenye biko karibu yangu wenye wanagonjwa ile, kuwapatia advice, wanaona kitu ya kufanya tu, advice ya kusema wanaenda kukunywa dawa, waendeleshe kunywa dawa. Haiko kusema se kila mtu mwenye ana sida tena uko nayo njo uimupakale kwa juu uko nayo. That beef uitoshe, upendano tiko humo sana.
Ndio. Ya tukizani tunamaliza, sijui kama unaweza kuwa na babro, ba family bakusalimia, inaweza kuwa bien.
Ndasalimia kwanza City Cobra Family O TV wenye biko natuona saa hii, I will appreciate ile ndio yenye mimi naweza sema.
Ndio. Na sisi tunashukuru tena sana Le Grand James kwa wakati yako na kwa maneno yako. Juu neno inaweza sema sama kuko mwenye ataona nitasaidia. So shie ndio tunafurahi tena sana.
Ya, merci grand.
Acha Mungu a bless basi.
Ndio.
Easy. Tushasikia ba mingi lakini hatuyafikia mwisho, tungaliki nasikia toujours ma proposition parce que tuko na besoin de contribuer à kulimiter nombre ya sida yenye tuko nayo hapa mazingira yetu. Acha maneno tuko natola ma propos kutoka kwa bandugu yetu mbalimbali. Acha tusikie na grand frère naye kata tuambia nini à propos ya hii matière. Jambo grand, kwa majina wanakuita?
Oh, jambo jambo. Naitwa Benjamin.
Mzee Benjamin, unasikia wewe peke topic yenye tuko naongelea leo, tuko naongelea sida na Kyaka yetu saisha mu makambi zote, Kyaka njosha kwa ya kwanza mu sida na tushafika mu niveau tunavuka na 40.
Yeah. Yeah.
Sijui sasa selon wewe nini ndio inaweza kuwa vraiment cause ya Hii magonjwa kujimultiplier sana hapa kwetu Kyaka?
Bo, hii magonjwa kabisa mimi naona sana kabisa ba relation ya mingi ishakuwa sana manini mapropos maneno ya relation ya rapport sexuel ishakuwa ya mingi sana hapa. Bo, mimi nataka kusema ndugu wangu na basika na bagarçon bote, kitu ya maana sana mimi napenda kwanja, kama unapenda mnafaa mapenzi, mnatumikisha hata mnauza hata préservatif.
Kuko basheri be banakwambia kia rien wala préservatif napunguza steam, napunguza utamu. Sasa watafaa jua kujikinga.
Bo, hii ndio sasa shida ya basika mingi sana kabisa ndio wanakuwa nayo pale. Omwe kama ni vile basi mnabakia fidèle na boyfriend wako unabakia naye fidèle basi, hapana kuwa mnamcheat. Unalala na huyu tena après pale tena unaenda unalala na mwingine. Après pale upe kwa unakosa kama malali ulitoa wapi sasa. Ndio sasa shida hii pale. Kama unakuwa na boyfriend wako mumeona unamwaminia, unapashinda unapimisha kwa. Mnapimishana, mnaaminiana. Sasa shida mingi sana mimi naona iko ndio faute kwa wasika sasa. Unaona ke kuna boyfriend yake anatulia sana. Iko naye mzuri, banaishi naye siku za mingi sana, mtaenda kutaki kwa mchiti na batu hata 10 tate. Batu 10 kasi watoka na batu wa 10 hautajua kama okote atakufikisha tena malali sasa wewe. Utakuwa ino sasa. Ile pale kabisa ndio gisi inakuwa.
Ndio. Sasa shida ni moya. Banaume bana shtaki ni banamuke ndio wanabaletea magonjwa na wanamke nao wanasema ni wanaume ndio wanabaletea magonjwa. Sasa we unaona ni mwangazi iko wapi?
Bo, mi selon mi kabisa mimi naona ke basika ndio bakapatia ba garçon magonjwa juu ba garçon wanakuwa batu wana akili kwa sana wa bakikususpecter sana wa banatumikishaka préservatif, mais lakini bafille raisa wapi gizo wanasema inapunguza steam, wewe ndio shida sasa. Atapenda tu ukushene tu vile basi.
Na nakupata.
Ndio shida Ndio nakupata pa.
Sasa Communauté inaweza saidia nini juu ya kulimiter ile ma nombre, ile nombre isijongezeke tena?
Bo, communauté napasha tusaidia tu just tu inagaa makapoti za mingi, préservatif za mingi sana. Ah, hata iko wakati mwa bakona magaa hata ya kumpokele itakuwa mzuri sana hisi.
Ndio. Ile ni selon communauté. Sasa wewe peke unaweza saidia mwa hii topic yetu tunaweza saidia aiju isijimultiplier. We sa vile we.
Kitu amana pale kwanja kama uko mie just tomba kwanja kwa mkwetu na fidélité maana mfano mnakuwa watu wenye mko batu bamoya kwa mnakuwa bamoya kwa mnapatana kwa kila relation kwenye mtakuwa ndani itakuwa mzuri sana.
Ndio.
Yeah.
Ya. Sijui kama tunamaliza, sijui kama unaweza kuwa na barafiki bakusalimia, ba bro ama conseil.
Okay, pale pale mimi nasalimia wanja le maître Elia wa nasalimia le maître Jojo Iverson pale ku edition. Nasalimia na Patrick pale, DJ Maneke pale kabisa, kila mtu kabisa. Na mimi nasalimia kila mtu ajimu yote kabisa, le maître Arnold.
Ouais. Merci. Nilikuwa ni Grand Maître Benji na mimi nakusalimia tena.
Sasa.
Naacha ja a bless. Okay, na leo tena tunatembelea ndugu yetu Jojo. Kwa d'habitude mshazoea muona na mnamuonaka sana. Ni mtu mwenye mimi nafurahiaka sana na anakuwa na mashauri na mimi najua anaweza weza shauria ba bro par rapport na topic yetu ya leo. Ni sawa Jojo?
Sawa boss, ni sawa.
Masiku zinaenda tena hiyo.
Fresh kwanza tu.
Activité iko bien.
Pole pole, shukuru Mungu.
Sasa leo tuko naongelea topic na ongelea kuhusu sida. Sida hapa kwetu Kyaka ishakuwa ya trop, tushavuka makambi zote muto ya sida na tunaanza fika maniveau ya kuvuka 40 mutoto ya sida. Sasa ndio tulikuwa napenda tuzungumuze, tujue nini tunaweza saidia sasa vile chez City Cobra TV à travers maneno ama mapropos kutoka kwa bandugu yetu fulani fulani juu ya kusaidia wale benye biko na sida na benye abaya kuwa nao juu basiipate. Sasa ndio tuko nataka tujue cause ya vile vyote ni nini. Sijui kunaweza kuwa na idée kuhusu cause yenye natuma sida inajimultiplier hapa Kyaka.
Na mimi na question lakini. Sida yafika eh. Mtu apata sida namna gani? Ni explique.
Bo manjia niziko za mingi ko banazaliwaka nayo, ko inakiaka munjia ya ngono, ko inakiaka aliswata akujua bien akatola wembe ya mtu mashaji tumikisha ya sida ya vile on comprendre ma transmission inapishana manjia ya mingi mingi.
Ila wembe bwana ni bongo.
Aha, nabisha.
Ya, hiyo wembe ni ya bongo kabisa.
Sawa basi, wewe kuna vya kweli sema.
Bo, kama ni ngono.
Wewe umeona vya sema vya kweli sema basi.
Okay. Sida kianza kumungono. Ndio nafikaka. Nafika kungono. Na wewe uchunga na sida bo. Kapote wako mzuri kwa mwanaume vile kapote kulala mwanamke kapote. Mambo asikie kitu na kapote.
Maana unaona unapuye wale bafi walisema ke kufanya sex bila kapoti na kapoti na inapunguza steam.
Ya oui. Hata asikia kitu man.
Mimi tembele kisa katabu na mwanamke na kapote. Mimi nakatala hata mungeto kwa kapote na fukuza toka wewe. Umembige savon mara 10 man. Hiyo si fair.
Sasa utajua kujikinga sana sida vitakuwa hai.
Bo, ndio kinga na sida kama mwanamke bo. Unajua kile kama upimisha. Unaona mwanamke na sida, mwanamke wote kugetwa kuna mkata na sida. Tangia hospitali iko hospitali na kwaka. Sema ngine wapimisha ni wote ndio pamoja pimisha, apima damu yake na yako anaipima. Mtu ni abia okay, mwangia mafaa yenu.
Usababu kama mkila kitu mushaka kuwa mafrape na kushaka kuwa mama bashaka na akili ya trop. Kwa mwa wanaanza kuwa na masida baendake tena tola dawa bujubuju wanajua bujubuli banabaonaka. Baenda kama 40 mawapi unajua kule mtu atamfuata hata muona uko na comprendre. Na kwa mwingine mwenye anaweza kuwa hata na maideolojia akashafanya mapapie za bongo kuonyesha kiko bien. Kuna kwamba hawezi jua mtu kuanguka mwerera juu yake ndugu yangu. Mimi tunataka ndio tusaidiane mamwa ya bien tunaweza jikinga kwa shie benya baya kuwa nayo basi ingie mwa ile nombre na benye biko nao ile nombre ishie tu pale mais tubasaidie nao baishi siku za trop. Ndio maana ya hii emission leo.
Bon, maana tu baache kukushe, watoto kulala na banamuke ya batu na banamuke basi lala na bagarso.
Ndio unaenda binaweza wezekana vraiment.
Itawezekana. Itawezekana.
Kweli.
Yeah.
Tukisema sasa tupite mu maloji sasa nadhani tunaweza kusema bata badisi benye sasa biko na
Iko wa mingi sasa basi mvua yeshe baridi ni sana.
Ta wewe unaweza conseiller yao nini?
Bon, mimi sasa conseil tu pale leo kinga na sida. Apare kampote kwanje. Kwa hiyo sipende kapote mi. Ah, bon, mimi vemba kitu na savo mi, nitapiga msavo mi.
Cha wanamke.
Banamuke niko na aina ya mzuri hapa man. Ya wanamke. Zaidi. Sio hii nasaidia wanamke sana hii. Hey, hiyo serious, hii inasaidia wanamke. Unaona hiyo na isa hapa ni kangati mishire tu hii. Na isa wanamke au wanamke apenda ndio hii. Ndio hii ni ya wanamke. Ya ile inasaidia wanamke nabo. Na si wanaume sisi tunapiga savo, mdushe ile kwa hata peta mic moja piga piga tu bora pa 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 unamwanga. Unatoka dale bon.
Protéger sida.
Ah oui, protéger sida. C'est
Mais unajua savon ile acide ndio inaletaka magonjwa.
Hata mafuta na kwaka. Mafuta huile d'olive. Ah, ile kama mtamu man. Danser man. Ile ah. Danser man. Ah, ile zote mimi si yake mimi.
Maana wewe ushajua ma technique yote. Maana wao uzigonjwa kwa sida.
Ya, mimi sasa siku kwa pale sasa piga moyo yangu dushe. Na piga kazi ndio normal.
Ile naambia benye habaya kuwa na sida.
Yeah.
Si ndio vile kubenye sasa biko nao unaweza wa conseiller nini?
Kwa hiyo na wao wajichunge sasa basigabile wengine. Ya, wajichunge wao peke wakina wao peke. Watafuta ati wao peke sida ati wao peke waje kula katikati wao peke.
Wapatiane tena wapatiane.
Waongezane, waongezane katikati wao kule. Basi wewe hatuna watu wache. Yeah.
Sawa Grand Jojo, tunasikia conseil yako, sijui kwa nenda salimia tena wa bro. Inaweza kuwa bien.
Ba bro tunasema kusalimia lakini baba mimi wa bar. Na wewe waambie ke ba bro hiyo si sida kwa mingi. Wewe sio kumbuka ya Uganda. Uganda sida kwa mingi sana. Hiyo kushinda sida savon pata kuua. Savon na hiyo mafuta ya bure. No? Hata mafuta ya wile unaweza hata moja tu yako demi shele. Unataka bora yako. Na bafia wanauza iboro. Hii inawasaidia vile sana. Hii inakuwa na vibration yake pia prrrr, naingia hivi ndani. Vera bora hii hapa napewa kwa malaki pale hivi. Eh, ni vera bora hii. Ndio mzuri sana.
Sawa sawa, tunashukuru kwa maneno yako. Le Grand Jojo de Jojo. Ah, toujours mwale tu idéologie tuko nauliza nini inaweza kuwa cause ya sida, multiplication ya sida inakuwa mingi iko natokea wapi na tunaweza fanya nini juu ya kulimiter nombre sikia jimultiplier. Jambo vieux?
Jambo sana kaka.
Kwa majina unakuitaka?
Mie banita Gino Clayton Drumbo au Lupompa njo jina yangu kabisa.
Mwenda wakiana tuna Lupompa. Sasa vile ushasikia topic tuko naongelea leo, tuko naongelea sida, sida iko na jimultiplier hapa kwetu Kyaka. Sijui kwanza wewe unaenda unawazia sida juu jimultiplier hapa Kyaka iko natokea wapi?
Bo mie amapare kweli vraiment kwenye sida iko natokea ni uwingi ya usharati kabisa. Wingi ya usharati kabisa sana sana njo kwenye sida iko natokea na tamaa za watu.
Sasa huku ngambo ingine banamke wanasema ni wanaume ndio wanawaletea sida na wanaume nao wanasema ni wanamke ndio wanawaletea sida. Sijui kama ukweli uko wapi.
Bwana, mie yenye iko tu pale ni yenye ndezi sema sa vile mwanaume. Wanawake ndio wanatuletea si wanaume sida sana sana kabisa.
Ai.
Bo unaangalia wanamke ni wa mingi sana. Na ngizi ni wa mingi sana. Kote kwa wanaendaka anatongozewa tongozewa surtout au wanawake wenye yuko na mamwili za kabambi kabambi sana. Unakutana mwanamke na kuvalia nguo ya ndani ya hafu ya nguo ya jipa kuishia humu hivi. Sasa unamuona mwili unatetemeka, mwili kishatetemeka, sasa unamwambia hata katala. Sasa akishaitika vile basi sida na jimultiplier ile saa ile saa. Bo na yengine Watoto hizi siku vraiment tuka watoto washakuwa mingi sana, watoto kabisa, watoto wanakomala kwa watoto yogurt, watoto mayonnaise na watoto show. Basi wale watoto wote kabisa biko hizi siku banao basha ingia mumudu, wanaanza vala nabo maile manani ma mini jupe, après kule ma mini jupe mtoto anakuvalia, basi anakaa anajibaniisha banisha kuweye, basi unakosa kama utajitosha kuye namna gani, na habakatale hizi siku kabisa. Ndio inakuwa multiplication ya nini, ya ukimwi.
Sasa communauté ya Kyaka inaweza saidia nini kupunguza ama kustopper ile multiplication ya sida hapa Kyaka?
Bo, multiplication ya sida kuipunguza kwanza. Bo, ya kwanza bapapa bakamate responsabilité kwanza yabo kwanza. Njo yangu ya kwanza, bapapa bakamate responsabilité zabo. Bo, batoe watoto wote wenye kubarabara babarudishe kwanza. Ale na yengine abatu ya mabara hii ya kwenda leta kila siku kule kwa national wanatuletea bambaraga kila siku, wanakuya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, bambaraga wanakuya kila siku na kila siku. Na wengine leo hivi wana kujitongozea wanaume, kaka mimi nakupenda, unakalaka wapi, vya vile vya vile, njo ile bapunguze kuleta bambaraga ba mingi kila siku kila siku, njo ile vraiment shauri ndezi sema tu kabisa, na kanisa zikuwe za mingi sana. Bo, na responsabilité ya bapasteur ikuwe mûre, ikuwe ngufu sana, njo ile kabisa ndezi sema tu kabisa.
Ndio. Ile ni sa vile communauté ndio inasaidia. Sa vile wewe peke kibinafsi unaweza saidia nini juu ya kustopper multiplication?
Ewa, ni multiplication mie kui bloquer kwanza vraiment yangu kwanza kumi peke kwanza. Ni kwangu sasa kwa kuchagua sasa vraiment mie peke niko kwanza exemplaire kwanza. Mie peke niko kwa exemplaire. Kisha sasa njo ndani niko na shauria moja kwa moja kwa moja wabiana fasi zote mko naenda, mko munaenda na kutembelea dunia mzima kabisa. Hii kipindi mkitangaze fasi yote, ukimwi inaua kabisa, si kusie peke juu hakuna mwenye anaweza kukuponesha maisha yako. Ifo wewe peke kwanza unajiponesha kwanza maisha yako. Njo ile kabisa.
Ndio. Tunashukuru mzee Lupompa. Sijui kama unaweza kuwa na barafiki, babro, bandugu wa kusalimia.
Bo, mie niko na batu mingi sana, bo Dr. Nicolas, bo tuko na Tantine Lorini, niko na bablaza yangu ba mingi sana, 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 sana bakusalimia, lakini Mungu abariki tena kabisa kipindi, ba Dani Blos, ba Farida, bote kabisa, Mungu ababariki, abazidishie miaka na miaka. Bo, njo ya kidogo ya njo ile ndasema tu kabisa.
Ndio. Tunashukuru, acha na Mungu na wakuzidishie na kubariki tena kutupokea na kuitika kuzungumza na shie.
Sawa kabisa.
Tunashukuru.